We will make some prayers baadaye, but there is a word I want to share briefly. Tutaombea mpendwa alikuwa amesema anataka kuokoka, na Mungu akubariki sana, Frederick. You will never follow God in vain. Hata tu ufate tu Mungu bure. Ah, ah. Kila mara ukifata Mungu huwa ako na reward ambayo anapea watu ambao wanamfuata. Haleluya.
Amen.
Nataka niongee jambo kidogo kuhusu determination to pursue. I don't know how I can put it in Swahili, lakini ile juhudi ama ile tamaa ama ile bidii ya kufata jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa na ile bidii ya kusema hiki ama hili ndio jambo ambalo nataka na lazima litatimia. And that's why I love even the testimonies. Kila mtu unasikia ni kama kuna kitu alifuatilia either kwa imani ama kwa kuamini Mungu kwa hili ama kwa jambo lake kwa njia moja au nyingine. And that is what every Christian should have. In the book of Ruth, chapter 1, I love Ruth. In fact, the last verse that I'm going just to read there, it is like my favorite verse. Ruth chapter 1, verse 14 to verse 18. I really love this scripture. The Bible says, "At this they wept again."
Aloud.
That's another version. They wept again. Hiyo nasema they wept aloud. Then Orpah kissed her mother-in-law goodbye. But Ruth clung on her. "Look," said Naomi, "your sister-in-law is going back to her people and her gods." I want you to underline that. Your sister-in-law is going back to her people and her gods. Go back with her. But Ruth replied, "Don't urge me to leave you or to turn back from you. Where you go, I will go. Where
Where?
And where you stay, I will stay. Your people will be my people, and your God, my God. Where you die, I will die, and there I will be buried. May the Lord deal with me, be if ever so severely, if anything but death separates you and me." Verse 18. When Naomi realized that Ruth was determined to go with her, she stopped arguing.
Urging her.
Urging her. Sure, yeah, that is urging. She stopped urging her. Now, I want to elaborate kwa muda kidogo jambo mahali hapa na Mungu atatusaidia. Nimesema determination to pursue. The Bible is talking about two people with the two different characters, ambapo anaongelea kuhusu Orpah na anaongelea kuhusu Ruth. Bwana Yesu asifiwe. And these two people walikuwa wametunukiwa kukua mahali pamoja, lakini kila mtu alikuwa na mawazo tofauti, mipango tofauti na mambo tofauti. In fact, naweza sema destiny yao ilikuwa imeshakuwa determined tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Maana wote, from the history you realize, walikuwa wameolewa kwa mabrothers, wameshare baba in law mmoja, wameshare mama in law mmoja, na by chance wote waume wao wakaaga. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu kuaga, hiyo familia ikawa ina ufukara mkubwa, maana hata father in law who was the provider died. Sasa yule mama Naomi akawa amebaki hana chochote cha kujivunia na wako naye pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini it was to cost somebody with another spiritual eye to see ya kwamba kuna jambo la muhimu mahali hapa na hili siliwachi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Just the way I knew when God called me ya kwamba kuna jambo nzuri kwa huu mwito ambao nimepewa kama mchungaji, na nikasema hii siwachilii, though it has not been easy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In fact, I've been sharing with some few people who anawaambia there is a time nilikataa sitaki kukua pastor. Bwana Yesu asifiwe. Nilikataa na nilikuwa nimeanza church once Eldoret. Na nikianza I traveled outside the country. Kurudi hivi nikapata wenye nilikuwa nimewacha naye wote wamesambaratisha watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wenye umewachia kondoo plus kondoo wenyewe wamesambaratika.
Hawako.
And it was just 3 months outside the country. So coming back, I was battling with a lot of things. I thank God for my spiritual father. I have the questions he wrote down for me hiyo siku. Nimeandika paka tarehe mahali pale. Na nimesave hizo questions. Aliponiambia enda, he actually had my story. Nilimpa story yangu vizuri, akanisikiza, akaipata, akaniambia enda jibu haya maswali matano. Ukishajibu kesho kuja tuongee. Tulipokuja nikiwa na majibu, akasaidia pia kujibu na kuelaborate more in that. Akaniambia wewe lazima utaendelea kuhubiri bwana. You have no choice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikiwa pale nikaangalia nikajiuliza, why should I now follow this? Why should I pursue this? Why should I be determined to pursue this? When I got that answer, nikasema Mungu sikuachi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu there is one assurance I got. Wewe unaweza mwacha Mungu, lakini Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua as I am starting afresh, this God will walk along with me. Bwana Yesu asifiwe. Nitatembelea hapa, Mungu atakuwa hapa. And I tell you brethren, niliposhikilia hapo to date, mimi hata jambo gani litokee, I'm still the pastor whom God himself called.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now Ruth akiwa amesikiza habari ya mama mkwe, akamwambia mwenzako ambaye ni Orpah ameshajitoa, anarudi kwa watu wake na pia anarudi kwa miungu yake, na wewe si ufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akawa na ufunuo, akajua mimi nilipotoka kwa watu wangu nikajiunga na hii familia, ninaitanishwa na hii familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajua this is where I call home. And by the way, why should somebody call somewhere a home, especially for ladies? Ni kwa sababu mzee wako bado anaishi. And by the way, nimekuwa matanga fulani kule Embu. And kidogo hiyo ndio kama ilikuwa discussion. I remember mzee mmoja akiwa amepewa nafasi ya kuongea, akasema huyu msichana yetu sasa huku ni mbali sana, mruhusu tu asiishi huku, muache aende aishi huko karibu, sijui kwa kina nani. Mwenye alifuatia baadaye ambaye ni wa hiyo ukoo aliposimama akakanusha akasema, sisi hatuchukui msichana huyu, anabaki hapa, ni wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni wa hapa, hatoki hapa. Lakini kitu kilichoko, maana baba mkwe yuko na mama mkwe yuko, mshikilie yeye, lakini hapa hafanyi nini? Hatoki. Why are you attached to something? Why are you attached to somebody? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa nini tumejiattach kwa hili kanisa? That is the question that you should answer. Ukishajua sababu, hiyo ndio sababu utapursue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Orpah alikuwa kwa hiyo jamii kwa sababu ya mzee, na mzee vile alitoka, hakuna sababu ya kukua hapo.
Mm.
The last time I was preaching in church pale nikawaambia this church is here to stay. Bwana Yesu asifiwe. And that's the vision God gave me. Malaa ili kanisa litakuwa hapa. In fact, anytime you are pursuing such a thing with the determination, lazima ujue the exact thing and location and the purpose of why you are pursuing. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo jambo lilinisaidia kibinafsi sana because I knew That if I decide to change the location of the church, hata niende nichukue hall ya bure Joska, I may be around near, but I will not be doing what the Lord said. Malaa, that's where the church is. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, wakati Naomi anaongea hayo maneno, kuna jambo ambalo alikuja akalisikia kutoka kwa Ruth. In verse 16, the Bible says, Ruth replied, "Don't urge me to leave you or to turn back from you." Usinishawishi, usiniongeleshe kuhusu mimi kutoka. Wacha iwe tu ni mimi niko mahali pale, nifuatilie, because that is the route, that is the road and that is the destiny. Bwana Yesu asifiwe. You can imagine wewe vile uko hivi, unapotambua chenye unakihitaji ama chenye unakifata kwa maisha vizuri, you will never miss the achievement regarding to the same. There is a year I was in South Africa and my host akanipeleka tukaenda graduation ya mshirika wake mmoja. Huyu mshirika alikuwa ni mama, ako 79 years old na ana graduate na degree. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoulizwa baadaye na pasta wake, "At your age, mbona umeamua tu?" Akasema, "Mimi nilikuwa ninafata kitu kimoja kwa maisha yangu, ya kwamba lazima nitakuwa na nini? Na degree." Na kwa sababu ya challenges za maisha, pesa na nini, akajipata hawezi achieve wakati miaka ingali. Anakuja kuachieve akiwa na 79 years. So imagine saizi retirement Kenya watu wana retire na 55, wewe unapata degree na 79. Do you know kuna mtu atakuuliza, "Wewe sasa unatafuta degree, ni nani atakuandika? Miaka yako imeshapita, retire." The issue is not kuandikwa. The issue is achieving what you are determined to pursue. Bwana Yesu asifiwe. What are you determined to pursue? If you are determined to pursue success in whichever way, wacha ibakie hivyo. Hallelujah. And that is why mimi, I think for the few who knows me, they know me very well. Mimi nikiamua kufuata kitu lazima itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Anybody who knows me very well will tell you what they know about me. Na niliwaambia the last verse hapa yenye tunaisoma ndio mimi nilishika sana in my life. With the kind of determination that I have, there is nothing that I cannot do. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu siwezi kosa kufanya. And especially knowing the God that I'm serving. And that is why Oprah, when you read very well, mama mkwe alikuwa amejua Oprah ajaenda kwa watu wake tu, alikuwa ameenda pia kwa miungu. She had gone to join her gods. And yet Ruth knew very well that I am following my people being led by Naomi, and there I will follow her God, not gods. Bwana Yesu asifiwe. I thank God siku hizi nimeona sana watu ambao wanatafuta ndoa siku hizi wameanza kubadilika kidogo. Huwa wanasema wanaanza na a God fearing man or a God fearing woman. Unajua kitambo, a few years before hiyo, watu wasisitize sana hapo, ulikuwanga unasikia a tall, dark, sijui nini, hizo vitu zote zilikuwa, lakini siku hizi watu wameanza kujua there is an importance ya somebody who is godly. Maana yule mtu anaweza kosa kuonekana ana kitu chenye unakihitaji saa hiyo, lakini ako na kitu chenye kitakusaidia baadaye. When Ruth knew that I am following Naomi who doesn't have anything, but she has God, akajua with God I will have everything that I want. Bwana Yesu asifiwe. In fact, I am just trying to imagine. Nataka mtapata muda wenyu msome vizuri sana the entire book of Ruth. I think ziko tu chapter 4 peke yake if I'm not wrong. Now, Ilifika mahali she was heeding on the instructions ambazo alikuwa anapewa na nani? Na huyu Naomi. Naomi alikuwa akimwambia enda kwa shamba ya Boaz, fanya hivi. That is exactly what she could do. Bwana Yesu asifiwe. Akiambiwa amuka mapema, enda fanya hivi, that is how she was doing. Hakuna kitu kimoja chenye alifanya chenye hakikutoka kwa nani? Kwa Naomi. Na yeye alipokuwa anaenda kule, matukio yote alikuwa anabeba ripoti, anafanya nini? Anarudisha kwa Naomi. I love that character. Na katika ile hali ya hiyo determination to pursue, akasema kitu kimoja hapa ambacho kilinifurahisha kwamba your people will be my people and your God will be my God. As a church, brethren, I just want to encourage and say that we should know who is our God. Na huyo ndio Mungu ambaye inafaa tufanye nini? Tumfuate. We should know who are these people that are our people. Lazima hao watu tukue na wao pamoja. Because a time comes in life when the things we achieve will not help us. We will need our people. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii maisha ambayo tunaishi inafika mahali hata kama ulikuwa kwa kiwango cha billionaires, you find your billions will not help you. What you need is your people. And what you need is your God. Na ndio maana wale wa miungu, hata Oprah aliporudi alirudi kwa watu wake na miungu yake. Naomi akafata watu wake wenye walikuwa na Naomi na akafata Mungu wao. And that is the life that I want to encourage you we should live. Hawa watu wote wenye unaona huku nje, hata wale ambao ni wachungaji, wako either na Mungu wao ama na miungu yao. You can't know. In fact, it is very devastating because nimekuwa nikiona news recently, huyo mchungaji mwenye ameshikwa. When you hear the story behind it, is very embarrassing. Yaani kanisa iko kwa kijiji, villagers ama residents ndio wanaenda kubomoa, hawaitaki hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They don't want that church there. But we can be different from those who are doing such. Sisi tuseme kama kanisa, we want to do things differently. We want to follow the God who is in heaven. Hakuna Mungu mwingine tunatambua. Na huyu Mungu kwa sababu ndiye aliyetutuma tukafanya hii kazi hapa. Mala, huyu ndio Mungu ambaye sasa tutakuwa tunamwambia now take over from there. We are ready to submit and to follow. Brethren, you cannot be determined to pursue when you don't have understanding. Lazima ujue ni nini unafata, ni nani huyo unafata. Huyo mtu mwenye unafata ama hicho kitu chenye unakifata kina manufaa gani na kesho yako? Because what matters here, it is our tomorrow. I love Pastor Nixon sana, huwa anasema we are here preparing you for the eternity. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Nixon amehubiri vitu mingi sana, lakini huwa anashika hiyo moja. We are here to prepare you for the eternity. Na hiyo eternity, it might be the hell where you will suffer for the entire life of yours, or heaven where you will enjoy the glory of God for the rest of your life out of this earth where we are living today. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufanye vitu tukiwa tunaangalia mwisho wetu unaenda wapi, mwisho wetu utakuwaje. And that's why the kind of success Ruth got here, unakuja kupata, there is something that I just want to highlight. Hebu tusome the last verse, the last two verses. Ruth chapter 4 verse 21 and verse 22. That's the last verses that the book of Ruth. The Bible says, Salmon, the father of Boaz, Boaz, the father of Obed, Obed, the father of Jesse, and Jesse, the father of David. In fact, ufunuo yenye iko hapa ni majina tu.
You may ask yourself, mbona ninasoma majina ya watu? Bwana Yesu asifiwe. Katika kumfata Naomi, Ruth alienda akajipata akiwa ni mke wa Boaz. Boaz, Biblia imeanza ikasema kwamba baba yake alikuwa anaitwa nani? Salmon. Na Boaz wakiwa pamoja na Ruth wakakuja wakajaliwa mtoto ambaye walimuita nani? Obed. Na Obed akakuja akakuwa baba ya Jese, na Jese akakuja akawa baba ya Daudi, na Daudi inasemekana ya kwamba uzao wa Yesu ulitoka kwa familia ya nani? Ya Daudi.
Ya Daudi.
So unapata makusudi ambayo yalikuwa yamejificha kwa kumfuata Naomi, haikukuwa tu ni kwa sababu mume amekufa, hapana. Ilikuwa ni kwa sababu kuna jambo Mungu ameliangalia mwisho, na hilo ndilo ambalo anashughulika nalo zaidi kuliko mambo ya saizi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hali ambayo angeliangalia aseme, sasa mimi mume wangu ameaga, ni nini nitafanya nikiwa mahali hapa? Kazi yangu imeisha mala, what will I do? Wewe unaangalia kazi, sina pesa mala, maisha imenikalia ngumu mala, sijui nini. Wewe unaangalia the situation but you don't see the far end. Bwana Yesu asifiwe. The far end is attached to where you are determined to pursue,
Amen. Mm.
not situations. And that's why mimi situations never shake me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mjawahi jua pastor yenu mjue leo, situations will never shake me. I can't be shaken by situations. Maana situations will be there, yes, but the determination to pursue must also be there. Because it is through the determination which I will have to see the purpose of the Lord prevailing. Can somebody read for me Matthew chapter 1 verse 5? Matthew chapter 1 verse 5. Nimefika hapo. Nataka nikusaidie kuona kitu. Mama, are you there?
Mm.
Uh-huh.
Salmon, the father of Boaz, whose mother was Rahab.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Boaz, the father of Obed, whose mother was Ruth.
Mm.
Obed, the father of Jesse.
That is it. Ruth anakuja kutajwa kwa mwanzo wa New Testament. Na let me tell you, unajua wasomi wa Biblia watajua vizuri sana. Boaz alizaliwa na mama ambaye anaitwa Rahab. Rahab Biblia ilimquote kama nani? Kahaba.
Kahaba.
Lakini kwa sababu alikuwa kahaba ambaye alimtumikia Mungu kwa namna fulani. Maana wakati Musa anatuma the spies, I mean that was Joshua. When Joshua was sending the spies to go and spy the land, wale spy wawili walipofika pale mahali penye walienda mahali pa kwanza walireceiviwa na Rahab. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Rahab akapata siri, akajua hawa wamekuja kwa niaba ya Mungu, na yeye akaamua kufanya kazi ya Mungu, kuwaweka akawaficha. Hata wakati maadui walipokuja akawashukishia kwa dirisha, akawahepesha. Na wale wakawa wamemwahidi, wakamwambia, wewe hata kama hii nchi inaweza haribiwa yote, wewe utakuwa spared. And she was not just spared to live, she was spared to become a wife. Unaona zile vitu zenye sisi tunatafuta kwa fujo ziko tu kwa kumtumikia Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo vitu zenye tunatafuta kwa fujo ziko kwa kumtumikia Mungu. Do something for God. Unajua inaaminika kahaba they don't get married. Maana hata testimony yao ikisikika huko kila mtu anamuondokea.
Mm.
Lakini Biblia hapa inataja Rahab akiwa ni mke wa nani? Wa Salmon. Wamekuja wamezaa nani? Boaz. Boaz amekuja sasa kuoa tena nani? Mjane mwenye life imechapa. Lakini still Mungu anaangalia kwa hizo challenges tu, anasema hapa Yesu anatokea hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
In your challenges there's something good that is coming.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the birth of Jesus was a birth that everybody, hata wenye wako wanamjua Yesu ama wanamjua Mungu, waliona. Because they saw the star na wakasema a king has been born. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I pray that in your challenges God is going to birth something that everybody will see.
Amen.
Madam Stella amesema hapa it will be a testimony. Do you think a testimony comes before somebody has seen? Yaani mtu anaangalia hivi anasema na huyu kijana tulikuwa tunamuona tu akihangaika hii mala.
Mhm.
And by then let me tell you, I'm giving you a secret. Hata vitu zikibomoka namna gani, usiwahi epa hiyo area. Bakia hapo ndio upate ushuhuda. Maana ukiepa wewe unaenda kupata ushuhuda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda mahali watu hawakujui watapataje ushuhuda yako?
Hawawezi.
Maana kuna mtu atakuwa anasema huyu alikuja hapa akatuambia oh, alikuwa anaishi Malaa, sijui kukaendaje, sijui kukaendaje. Nobody knows. Wewe ni wewe ndio unasema. Na ushuhuda haifai wewe useme. Wacha watu waseme huyu tulimuona hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is why I give testimony on behalf of this church as early as this. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna watu ambao ninajua Mungu aliwainua na penye aliwainulia pale wakapata ushuhuda pale, watu wengi waliokoka because of that.
Mm.
So in the book of Matthew, the Bible is bringing another Genesis, another phase, another new chapter, another testament kuhusiana na Ruth. Wewe unafikiri Ruth tu ndio atoke huko kwa kuhangaika kwake akuje andikwe kwa New Testament? Mbona hawakuandika Oprah? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oprah alipoenda kufata watu wake na miungu ya kwao, jina yake ilikwamia hapo.
Ikaishia.
Hata hakuna mahali amewahi tajwa kwa ubaya. Niliona quote fulani wameweka picha ya Mugabe kwa Facebook wakasema, "Even if you are not good, don't worry. We can still use you as a bad example. You are just useful." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oprah hakukuwa useful hata kwa bad example, yaani yake ilikishia hapo. Because she never knew that she can pursue through the determination to ensure that things are happening right. Hallelujah.
Amen.
Wacha iwe ni wewe ambaye utajua kitu kizuri chenye unafuata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vitu vizuri za kufata hazipatikanangi kwa kutapatapa. Mara uko hapa, mara uko kwa hii. Leo umefungua kibanda ya nyanya, kesho hii ingine umesema ai, hii ni kama ni msimu ya maembe. Maembe itaisha tu. Pia ni ya season.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We should have a stand because it is only through that that we will know that indeed our God is a mighty God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ruth alibakia na Naomi akasema huyu simwachi. Na Naomi mwenyewe hakukuwa in fact, as you continue reading this you'll come to understand. Walipokuwa wametoka wameenda sasa kwa hiyo land ya Moab ambayo walikuwa wamesikia kwamba Mungu amewaonekania, amewapea chakula. Waliporudi hivi, Naomi akifika hivi akakutana na watu wake, wakaanza kumwambia, "Hey, Naomi, welcome back. Wewe umekuwa wapi? Maisha imekuwaje?" Akajama akasema, "Mimi hata msiniongeleshe bwana, na msiniite Naomi, mniite Mara." The meaning of Mara ilikuwa pain.
Mm.
Nimepitia machungu sana, na huku mnataka mwanze kuniongelesha, mnafikiria niko na ushuhuda. Mimi chenye niko nacho ni uchungu. Let me tell you, through your pain there is something good that can be seen in.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika huo uchungu tu kuna jambo unaweza simama tu hivi useme, katika hiyo wakati ya uchungu God did this and here I am. Kuna watu wanaweza kuona waseme huyu tulimjua wakati wa uchungu, lakini mambo yake yamekuwa hivi.
Mm.
Hebu imagine wewe unafuata mtu mwenye ni kama ame give up. Anasema msiniite Naomi, mniite Mara, maana ile machungu nimepitia. Lakini wewe bado usikii statement yake ya uchungu. Wewe bado unafuata Mungu ambaye yeye ako naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can imagine. I was going through this and I was like, yaani kuna mtu anaweza fatana tu na mtu hivi wakati hata hakuna kitu mpaka mwishowe aone kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiona kuna maneno imesambazwa kwa mtandao, I think ni mauongo tu ya kwamba mke wa Obama anataka kumwacha. But I was asking myself, Huyu mama ameona Obama akiwa ameteseka kama angali mdogo. Ameenda paka kwa kina Obama hivi, amefika huko, amerealize Obama hahitajiki huko. Ikawa sasa ni kama hana watu, hana home ama nini, lakini ako tu na yeye bamba to bamba. Amemwona akikazana na mambo ya law, anajaribu kukua lawyer, anajaribu kufanya nini, amejaribu kusimama useneta mara kwanza, ameanguka, baada ako naye. Sasa wamefaulu mpaka wamewahi kuwa kusimamia nchi ya America for 8 years. Sasa hizi ndio anaweza mwacha. Kama hakumwacha wakati wa shida, mbona mwacha sasa hivi wakati mambo iko nywele?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiuliza huyo mama vizuri, ni nini kilikufanya ukafata tu huyu mume tu namna hii? Atakwambia I saw the potential in him. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kuna watu wenye wamebeba potential and that is what you can follow. Kuna watu ambao wamebeba promise and that's what you can follow. There are people who carry grace you can follow. You can attach yourself to that and that will carry you to the success that you want. In fact, do you know mambo ya Naomi ilikuishia tu hapa. Sio hata kuna ubaya alifanya. Naomi yake ilikuishia hapa. Hata Naomi hakuna kitabu inaitwa Naomi. Ruth ndio imefanya nini?
Ne.
Imekuja imenakiliwa. Na Ruth amekuja amejipata kwa kitabu cha Matthew in another testament. You can pursue something good na ukuje ubakie ama ubakishe alama ambayo hakuna mwanadamu amewahi bakisha maishani mwake.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is why it is important, church, I just want to encourage you, niwaambie kwamba there is something that God is doing.
Amen.
Despite the challenges, there is something that the Lord is doing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nisome mstari wa mwisho kisha tuombe. 1 Corinthians chapter 1, 1 Corinthians chapter 11 verse 1. 1 Corinthians chapter 11 verse 1. Are we there? Mtu mwenye amepata anaweza kaisoma tusikie.
First Corinthians
Chapter 11 verse 1.
11 verse 1. Be ye followers of me, even as I also am of Christ.
Another version.
Follow my example as I follow the example of Christ.
Pastor Maniki hapa inasema nini?
Be ye followers of me, even as I also am of Christ.
I think I love that. Nilikuwa natafuta hii version ya Pastor Maniki. Unajua hiyo ndio the first version yenye ilikuwa interpreted King James.
Mm.
Be ye the followers of me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani muwe wafuasi wangu, munifate mimi jinsi vile ninavyofata nani? Kristo. You know, Ruth was a real follower of Naomi.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
She was busy following Naomi, knowing that through following her, and since she is following God, I am not lost. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unafata mtu ambaye kwa safari yake tayari Mungu yuko mbele. So yeye haendi mahali anataka, yeye anaenda mahali Mungu anataka. So wewe ukimfuata nyuma, pia wewe unaenda penye Mungu anataka ufanye nini? Uende. As simple as it is. Wapendwa, if there is something that we need to emphasize and do as a church, it is to make sure that mnaniombea nifate Mungu na nyinyi mnanifata ndio mfike penye Mungu anataka pia mfanye nini? Mfike.
Okay. Amen.
You know there is a church that don't pray for pastors. Ni pastors anaombeanga tu kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wacha niwaambie, even pastors are going through difficulties.
Mm.
Kuna wenye wanajichanganya completely, anakaa hivi mpaka anasema ai, hata kama ni usiku siniende nichukue zile vitu huko mimi nijipange. Sasa nyinyi mtakuwa mnamfuata, kumbe hamfuati Mungu ambaye mlikuwa mnajua.
Mm.
Nyinyi mnafuata vile vitu ambavyo amejichanganya nazo.
Mm.
Uphold your pastor with prayers. Na kama kuna maombi unaweza ombea pastor mzuri, hata sio ya kupata pesa, ni yeye afate Mungu.
Amen.
Maana after all, you follow him or her as he or she will be following God.
God.
And when you all walk in that path, that is when you succeed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, the way Ruth was determined to pursue the following of Naomi, it is the same encouragement I want to give you today. Ya kwamba I know where the Lord, the God whom I serve, is leading me to. And that is where I want all of us to journey. Tufuate huko. Bwana Yesu asifiwe. And that is why as you become a follower, you are assured of success. Hata shetani amuke namna gani. Be ye followers of me as I follow Christ. Na huyu Yesu ambaye tunamhubiri katika mji huu na katika dunia hii ya wanaoishi. If there is something I will tell you today and I can tell you tomorrow and forever, anakuja kuwa surprise. Mtakuwa mnakaa hivi mnasema really? Bwana Yesu asifiwe. Because personally huwa nawaambia I pray for you people. Mimi nawataja mmoja kwa mmoja kwa maombi, na nyinyi wote nawatakia mambo mema mazuri makubwa, because the more you live well, the more I see God whom I serve being the God who is a true God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi hauwezi kuja uniambie niombee jambo fulani basi nikuombee nikose kufanyika ufikirie ninafurahi, licha ya kuwa kufanyika kwa hilo jambo ni mapenzi ya Mungu.
Mm.
Lakini mimi jambo langu la kwanza na la muhimu ni kwamba when I pray for you, let me see the results in you. Na nikiona imefanyika hivyo ninajua haleluya, huyu Mungu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu anatenda. So hata ninaposimama nikimhubiri na mhubiri na ujasiri, nikijua ya kwamba ni Mungu ambaye hajawahi shindwa na hatawahi shindwa. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, let us understand this. Tumesoma tu kuhusu Naomi, licha ya kwamba alikuwa na shida mingi, licha ya kwamba alijua ya kwamba mambo hayako sawa.
Mm.
Vijana huwa wanasema mambo hayaendi. Alijua mambo hayaendi, akashawishi Orpah na Naomi akawaambia, nyinyi mjitoe.
Mm.
Lakini kuna mmoja aliyesema mimi sifanyi nini? Sijitoi.
Sijitoi.
Hapa niko hapa, penye utazikwa huko ndio nitazikwa, penye utakufia huko ndio nitakufia, penye itafanyika aje hivyo ndio itakuwa.
Mm.
And that is why as I wind up my sermon, even in the physical life which we live, kuna baadhi ya watu ambao ukikaa na wao, especially wenye walikuwa kwa ndoa ama wenye wako kwa ndoa, they will tell you the reason why I love my husband, the reason why I love my wife ni kwa sababu amekuwa na mimi katika kila hali.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na ikisemekana kwa namna moja mtu amejitoa, arudi baadaye aone mambo imegeuka, hapo ndio anakaa hivi anajiuliza, sasa mbona sikukwamilia huyu mtu?
Mm.
There is a story nimekuwa nikipeana sana because I read it some years back. Kuna jamaa mwenye mke wake alimwacha, na alipomwacha akaenda kabisa akajitoa kwa hiyo ndoa. Within like 2 years jamaa naye Mungu akamwonekania tu mahali na akajipata hapo na 20 million. Akaenda akanunua ploti kule Kisumu, akajenga rentals, akafanya nini. So the wife naye hapo sasa ndio aliamuka akasema huyo ni mzee wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Citizen nao walikuwa chonjo sana, wakaenda wakamuoja, wakasema umesema nini? Ni mume wako eh. Sasa wewe unatakaje? Akasema nimemiss sana, nataka nirudi. Na ule jamaa naye akasema hiyo biashara mimi siko. Huyu harudi kwa sababu ananipenda, amesikia 20 million zimeonekana mahali.
Mm.
Na jamaa alikuwa amewachwa na mtoto wa miaka 2, mdogo sana. Akang'ang'ana naye, lakini finally Mungu akafanya nini?
Kaonekana.
Akamkumbuka mahali.
Amen.
Because Nobody knows tomorrow. In fact, I think kanisa mimi nimewaambia sana hili jambo kanisani. Kama kuna jambo mimi nimeishi nikifanya, ninaheshimu kila mtu. Mimi hata nikikupata unatembea una viatu, hata umeishiwa, I will respect you and I will love you because I don't know your tomorrow.
Yes.
Kesho inaweza fanyika wewe ndio utanisaidia pesa ya kununua mabati tena yote ya kanisa.
Mm.
Sasa nikikudharau leo, ikifika hiyo kesho nitaaibika.
Mm.
Mm.
I love all people. I respect all people because I know the future of these people. It is in the hands of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Mungu anaamua kufanya jambo, huwa anasema he cannot consult anybody. Atakuja niuliza Pastor Martin, umeona ule mpendwa tumfanyaje? Tumpe ama tusimpe? He cannot consult me. Yeye atafanya kwa sababu yeye ni Mungu na anataka afanye kulingana na vile mwenyewe amefanya nini, ametaka ifanyike. Kwa hivyo wapendwa, let us be determined to pursue. Mungu atusaidie sana, and especially as a church. Tujue ya kwamba tumeshikilia kanisa na tumeshikilia Mungu wa hii kanisa, na huyo Mungu tu ndio ataleta ushuhuda kwa maisha yako na kwa maisha ya hii kanisa in this land of the living. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana, tusimame tu kwa miguu yetu. Let us